Wiki tatu zilizopita Otile Brown alipigwa chini mtandaoni na mpenzi wake mwenye asili ya Kiethiopia. Namzungumzia Nabayet, mtoto mzuri sana, mtoto mwenye asili ya Kiethiopia. Sasa wiki hii tu Otile naye ameachilia kibao kipya kwa jina Nabayet. Kiukweli ukiangalia mistari yake 100% ni dedication ya kuomba msamaha, ikionekana kuwa ni sababu ya kuwa Otile Brown asamehewe. Ameanza mchezo fulani fulani vile wa kiplayboy, ndio chanzo chake kutupia hii ngoma Nabayet. Mistari yake ni kama ifuatavyo. Wacha nikusomee mistari yake. Nimejaliwa moyo upendo, nikipenda napenda vibaya, ila scandal zimenifanya sija settle. Mademu wananihukumu vibaya, nimeshabadili hata mienendo, wanasema nimefulia vibaya. Yaani hawaniamini, baby mimi si mtu wa mchezo mchezo. Halafu kwenye chorus yake akiendelea kumuita Nabayet Nabayet. So ukiangalia wimbo wote unamhusu Nabayet kumwacha Otile, na inaonekana kuwa Otile alifall in love, akampenda sana mtoto wa Kiethiopia. Alimpenda hapa, amependa mpaka amemtolea nyimbo akamwimbia. Jamani, sisi hatujui ni kiki, hatujui kuwa hii ngoma ni ukweli ni nini, lakini ni wiki kama nilivyokuambia katika ukurasa wake huyo Nabayet alitupa akambwaga na chini akatupa na Black Love. Yote tisa la kumi, Otile Brown amefall in love, kafa kaoza. Sisi tuone tu ni huu wimbo ni kiki ama ni wimbo wa kumtuliza mtoto Nabayet arudiane. Mimi nakuuliza wewe mtazamaji wangu, jamani, unaonaje kivyako wewe unaonaje? Dropisha komenti yako hapo chini uniambie, jamani, huu wimbo ni kiki, huu wimbo ni maupendo, huu wimbo ni nini? Wewe niambie kila kitu pale. Bwaga komenti yako, tutazidi. Mimi naitwa Sity Shan. Usisahau kusubscribe channel yetu hii.